Ya watu. Na hili ndilo lililokuwa kusudi lake Yohana akitengeneza njia kwa ajili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuangalie kifungu cha 29 36 ya somo letu. Inasema kwamba siku ya pili Yesu amuona anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Ya ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Piga mstari katika neno tazama. Nilipokuwa namtambulisha mama mchungaji, kila mtu alifanya nini?
Aligeuka.
Alitazama, sivyo?
Amen.
Pia si ajabu kwamba kila mmoja, kuna baadhi ya wale walichukua simu wakapiga nini?
Picha.
Picha. Kwa nini? Ili wasikapate kumsahau, wasikapate kumchanganya na watu.
Wengine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili hata wakikutana naye pale nje wanajua kweli yule ndio mama nani?
Na mchungaji.
Yohana anatuambia Bwana tazama.
Zama.
Unajua kutazama ni kutaka kuchukua the real picture, si ndio? Na ukichukua inaingia katika moyo kwamba hautasahau siku zote.
Wako.
Kwa hivyo yeye Yohana ameanza kwa kumtambulisha na kusema tazama mwana-kondoo wa nani? Wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Hebu mtazame kondoo katika enzi za Agano la Kale. Wakati ulikuwa unataja kondoo, unaona sikukuu ya nini? Ya Pasaka. Unakumbuka habari za Pasaka? Ile damu ilitiwa katika nini? Milango. Unapotaja kondoo katika Agano la Kale, unaona hali wanasema cleansing ambayo ilitumika katika kutoa sacrifice in the temple, mchana na usiku na jioni. Kwamba unapotaja kondoo hata katika jamii zetu saa hizi, huyu kondoo bado anatumika, sivyo? Umekumbwa na majanga, wanasema huyu mtu lazima arudi katika kundi, lazima tutafute nini?
Kondoo.
Kondoo afanye nini? Amwage damu, sivyo? Lakini sasa huyu kondoo wa Agano la Kale ambaye alitumiwa kama offering ya msamaha, ambaye yeye Yohana anarudia kwa kusema tazama, sio yule ambaye tunamuona saa hizi. Huyu ni yule ambaye amekuja kuichukua nini?
Dhambi.
Unajua neno kuchukua maana yake hiki kitu kilikuwa chako, kilikuhusu wewe, lakini mimi kwa hiari ninachukua, kinakuwa ninakibeba badala ya nani? Badala yako.
Wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini enzi ile tutachinja kondoo, itaisha hivyo, lakini bado inabaki vile. Lakini sasa here comes the final sacrifice katika maisha yetu kama nini? Wanadamu, ambaye ni kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu, ambayo ni nani? Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hii ndiyo ilikuwa kazi yake tangu tumboni mwa mama yake. Ukisoma Mathayo 1:21 inasema, naye atamzaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake toka dhambi zao.
Za.
Is the final sacrifice katika maisha yetu kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sacrifice ambayo aliitoa mara moja kwa njia nini? Ya msalaba, akasema yote imekwisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua mara nyingi unapotembea na kusikiliza mahubiri ya aina mbalimbali, nasikia mhubiri anakuambia wacha dhambi. Wacha nini? Wacha ndugu yangu. Wewe una nguvu gani ya kuacha dhambi? Nani hapa ana nguvu ya kuacha dhambi?
Kuna.
Kama uko hapa simama, una nguvu ya kuacha nini? Uko hapa, wewe una nguvu gani? Hata vile tumekaa hivi, macho yako yameshatenda, mafikira yametenda, Akili imekuchukua katika nchi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mimi na wewe kama wanadamu hatuna nguvu ya kuacha nini?
Dhambi.
Dhambi. Tunaye mmoja ambaye ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye amekuja Ili akapate kuchukua dhambi zetu. Maisha yetu nasemaga ni kama ile tunaita dumping site na garbage. Pale kwa Ngwale kuna mahali inaweza mwagwa ikafika mrefu wa hii nyumba, ile harufu inatoa ni ajabu. Sasa maisha yetu ni kama the dumping site ya garbage. Hebu imagine kila siku ifanye nini? Ili kutoka inahitaji ifanye nini? Ichukuliwe, sivyo? Na itolewe. Sasa katika maisha yetu ya Kristo tunaye mmoja mwenye huo uwezo wa kuja kuyachukua yote yanayonuka, yaliyochakaa, na akayaweka katika mabega yake, kusudi mimi na wewe tukapate kuwa huru, tukapate kunukia salama. Bwana Yesu asifiwe. Naye ndio huyu tunaambiwa, tazama mwana-kondoo wa nini? Wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Wa ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika mstari wa 37 39 hapa tunakutana na matunda ya ushuhuda wake Yohana, the fruits of the testimony of John. Tunaambiwa kwamba wawili wanafunzi wake baada ya kumsikia Yohana akimzungumzia kuhusu Yesu Kristo, wanamfuata Yesu. Wanamfuata Yesu wakapate nafasi ya kuexperience, ya kujua zaidi kumuhusu Yesu Kristo. Tunaambiwa kwamba it was a memorable encounter na Jesus, kiasi kwamba wakakumbuka mpaka yale masaa walioenda wakafanya nini? Somo linatuambia ilikuwa ni saa ngapi?
Saa 10, saa 10.
Saa ngapi? Saa 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unakumbuka ile siku encounter na Yesu? Yale masaa? Unaweza yakumbuka? Unaweza yakumbuka roho? Unaweza yakumbuka?
Mm-mm.
Eh? Ni ngumu sana. We only remember yale Mungu amekutendea. Si ndio? Lakini ile saa amekutendea hujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ilikuwa a memorable encounter ya wanafunzi. Lakini sasa kuna jambo linatendeka katika mstari wa 40 41 ambalo nalipenda sana. Kwamba baada ya wanafunzi wawili wa Yohana kwenda, walirudi wakafanya nini? Walirudi wakafanya nini? Andrew anakuja anamkuta nduguye. Eh? Anamwambia nimemuona nani? Masihi, Kristo, mtiwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba ana share the good news ambayo amejifunza kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama umeiona hii pattern ya ushuhuda wa Yohana. Sijui kama umeiona hii pattern ya ushuhuda wake Yohana. Kwanza Yohana anamuona Yesu, sivyo? Baada ya kumuona Yesu anafanya nini? Anamtoa Yesu, anampeleka kwa nani? Kwa wanafunzi wake wawili. Wale wanafunzi wake na wawili nao wanatoka, wanataka kujua huyu Yesu ni nani? Eh? Wanataka nafasi ya kukaa na nani? Na Kristo. Baada ya kukaa na Kristo inawachoma. Andrew anasema Bwana, hii kitu nimeona ni nzito sana. Siwezi kaa peke yangu, siwezi kula peke yangu. Anatoka. Anaenda anamwambia nani? Ndugu yake ambaye ni nani? Simoni Petro. Sasa hapa jamani, hapa ndipo Walutheri tumeshindwa kabisa. You see that pattern? Tumeshindwa kuangalia hizo nafasi. Angalia hizo viti. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio tumefanya nini? Tumeanguka nini? Mtihani. Na kanisa yetu tunasema vizuri kwamba kanisa la Kiinjili la Kilutheri wapi? Ambalo msingi wetu ni nini? Uinjilisti. That pattern. Hapo mahali tumefaulu, mshene nayo tuko nayo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nayo Bwana, hiyo mtihani tunapita haraka. Sijui tunaogopa, kwani Huyu Yesu ambaye makanisa mengine anahubiri ni Yesu gani ambaye haiko hapo? Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Yaani ile nafasi ya kusema leo Yesu amenitendea hiki jamani, twendeni mka. Hiyo wazee bwana, hapo tumepiga kando kabisa. Wewe unangoja tu hii ni kazi ya mchungaji, hii ni kazi ya mwinjilisti. Sasa hiyo unakaa kabisa na herufi kubwa, sema huyu ameshindwa, huyu who are you? Injili inasema mwenye mwana na nini?
Na ushuhuda.
Mwenye mwana na nini?
Ushuhuda.
Kama ana mwana na nini? Ana vitu zingine.
Mm.
Ni ile misheni. Si ndio? Unajua leo mchungaji amevaa hivi. Leo mwinjilisti leo hata. Hii hata sasa sijui nilienda kanisa kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ndio tumefika. Mimi ukinitegemea mimi nikuje nijaze hizi viti, wewe utafanya kazi gani? Mimi ninaleta wewe unafanya nini?
Natoa.
Mimi ninaleta wewe na hiyo ndio kazi tunayo, na hiyo ndio tumefaulu.
Naondoa.
Hiyo mtihani nayo tukimaka, hiyo mtihani iko 100 nini?
Percent.
Percent. Lakini uwakute ndugu wawili watatu wamekaa wanajadili habari za Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyekuja ulimwenguni kuichukua dhambi ya ulimwengu. No. Bwana Yesu asifiwe. Chuki ndio imetawala. Ile upendo tulikuwa tunaambiwa hapa, ile wimbo ulikuwa unaimba nini? Ati upendo wa kwanza?
Mm.
Hakuna. No ya Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Siku moja niliuliza mtu, wewe kwa nini unamchukia? Unajua kinyume cha kuchukia ni upendo.
Furahi.
Sasa nikauliza mwingine, kwa nini unamchukia mtu? Nilipata majibu ya ajabu sana. Mmoja aliniambia, mimi namchukia fulani kwa sababu yeye ana gari, mimi sina. Lakini alisema the truth. Na hiyo ndio iko katika mioyo ya wanadamu. Wewe unapomshinda na kitu fulani, tarajia nini?
Chuki.
Bwana Yesu asifiwe. Upendo ni mojawapo ya silaha kubwa ya kuwaleta watu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Upendo ni mojawapo ya sehemu kubwa sana ya kuwasogeza watu wa Kristo kwa kuwasogeza watu kwa Yesu Kristo. Kwa maana nilichekesha pia siku moja, watu wako kanisa moja, they don't talk, they don't shake hands, yaani wako kiwiliwili. Kwa tulikuwa katika semina moja. Unajua katika semina inafika mahali lazima kunakuwa na discussion, sivyo?
Mm.
Ama inakuwa watu wawili wawili wanatoka wakifanya nini? Karatasi zikatengenezwa. Ulikuwa unaokota karatasi, mnachukua wawili, mnafanya nini? Mnaenda mnakaa mahali mdiscuss. Unajua what happened? Ile karatasi iliporushwa, ilipookotwa, nikapata nimechukua jina yule jamaa ambaye hatuongei. We don't talk, we don't shake hands. Sasa we have to go na kukaa chini we to discuss, sivyo? Unajua wakati kile kilitendeka, walienda tu meriko, yule mwingine akasema hapa haiwezekani, akashika njia kwa geti akafanya nini? Akaenda. Sasa inapokuja watoe ripoti, mwenzako yuko wapi? Upendo, chuki. Bwana, niruhusu nikuache na mambo haya mawili leo. Jambo la kwanza, who is this Jesus to you? Kwamba huyu Yesu Kristo ni nani kwako? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba huyu Yesu Kristo ni nani kwako? Kama ni yule Yesu tunamsikia Tobareni, sasa hivi tunamsikia kwa mitandao, naomba usaidizi. School fees amefanya nini? Amekosa mahitaji ya nyumba amefanya nini?
Maisha.
Ama ni huyo Yesu uko naye? Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Yohana anatuambia, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Ulimwengu.
Kwamba huyu ndiye Yesu ambaye kila mmoja wetu tunamtumaini katika maisha yetu. The Messiah, the anointed one, the final sacrifice katika Yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tusome Isaya 53, Isaya 53 mstari wa 5 hadi ule wa 7. Isaya 53 mstari ule wa 5 hadi 7, neno la Mungu linasema hivi: bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, aibu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana amekuwa juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele ya wakatao manyoya yake, naam hakufunua kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo yote yalitimia ndani yake katika hali ya kubeba mizigo yetu. Huyu ndio Yesu ambaye afaa mimi na wewe ambaye alikuja tuwe na uzima tena tuwe nao tele.
Tele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, kama Mkristo, unajua Mkristo ni mfuasi wa Yesu ambaye aliitwa kwa njia nini?
Mm.
Ya msalaba. Tuko pamoja?
Mm.
Kwa hiyo unapoitwa Mkristo, jua kwamba wewe ni mfuasi wa nani?
Wakristo.
Ambaye ilimgharimu Yesu Kristo maisha yake ili wewe uitwe nini? Mkristo. Kwa hivyo kama Mkristo, mwanafunzi wa kweli wa Yesu, ina maana kuwa tayari kushare with others what you have experienced with Jesus, kumfunua Kristo kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vile Yohana alivyofanya na wanafunzi wake, kwamba tumeitwa mimi na wewe tukamfunue Kristo kwa ulimwengu, tukamtangaze, tukaseme juu ya nguvu zake, tukaseme juu ya mamlaka yake katika maisha yetu, na zaidi ya yote, yeye ndiye amenifanya niko jinsi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua sasa hapa ndipo ugumu unatoka. Nifanye nini katika kumfunua Yesu Kristo? Tumesema kwamba mwenye mwana ana nini? Anao ushuhuda.
Ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa ndio kizungumkuti kinakuwa. Nifanye nini? Nimfunue aje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ndio purpose kubwa ya maisha yetu, kwamba yeye Yesu hakukuumba kwa bahati mbaya. Yeye Yesu hakukukomboa kwa bahati mbaya, alikuwa na kusudi ili wewe ukapate kutumika kama chombo, ukapate kutumika kama chombo cha ufunuo, cha kumtukuza na kumtangaza yeye kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hauko hapa kwa bahati mbaya, uko hapa katika mpango na kusudi lake Mungu, kwamba ukapate kumfunua, ukapate kutumika kama chombo cha kumfunua.
Amen.
Kwa njia gani? Kwa njia ya maisha, kwa njia ya tabia yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tabia ya Mkristo na tabia ya mtu wa mataifa ni tofauti, sio?
Mm.
Maisha ya Mkristo na maisha ya mtu wa dunia ni tofauti.
Tofauti
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa dunia wanasema mimi ninampenda yule ambaye ananipenda, lakini wewe Mkristo, Yesu anasema nini? Mpende hata adui yako.
yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sasa wewe kama kutoka Monday mpaka Monday, kutoka Monday mpaka Saturday, asubuhi ukitoka tunakuona uko salama. Ukirudi jioni tunakuona magoti yamelegea, unaimba nyimbo za sifa. Wale jirani walikuona ukitoka na ushuhuda, sivyo?
Mm.
Lakini jioni umerudi na ushuhuda mwingine, magoti imevaa nini?
Mm.
Imelegea, unaimba nyimbo za nini? Huyu mtu atatamani akufuate kanisani?
Hapana.
Eh? Haya, kule katika ile plot unaishi, unajua zile vita za kina mama za maji. Kila siku wanakuona unatoka na Biblia.
Mm.
Eh?
Na tena kwanza, unajua wengine wako fani, akitoka ile mlango sijui ni kejeli ama ni nini, eh? Na anatoka na nyimbo za kuabudu. Akiwa nyumbani pale anafunga leso ina maandishi ile inavutia kwamba huyu ni mtu wa Mungu, lakini mkute katika ile sehemu za maji vita, anatoa maneno makubwa makubwa mpaka watu wanajiuliza, hii kanisa huyu bwana anaenda wapi? Hii kanisa huyu mama anaenda wapi? Watatamani kukufuata?
Mm.
Hakuna. Kwa hivyo maisha yako, your behaviors ni tool moja kubwa sana ya uinjilisti katika kanisa letu. Ni sehemu moja hapo muhimu sana katika kumtangaza Yesu Kristo. Unajua kuna yule anaweza fungua kinywa chake akatoa neno katika ile kanisa, unapata Wakristo wangapi? Wangapi? Wanaenda. Na hata ashtuki. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimtazama yuko praise and worship.
Amen.
Ukimfuatilia ni mzee wa kanisa. Tena ukimfuatilia vizuri, kwanza ni mhubiri tunamtumia hapa mbele. Tena ukimfuatilia vizuri unapata chokora chokora nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata ukichunguza hizi viti naziona tupu hizi zina wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yupo mmoja alifanya nini? Alishindwa na kazi ya uinjilisti. Maneno ya kinywa chake, maisha yake hayaendani na kile ambacho kinafaa nini? Kinafaa. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Simuombe Mungu atakase vinywa vyetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumuombe Mungu atakase ndimi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ulimi ni kiungo, lakini kikiamua kuwasha moto kinawasha na kinachoma kichaka nini?
Amen.
Hebu tutumie vinywa vyetu, tutumie maisha yetu katika kuwavuta watu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mathayo 5:13-14 nasema ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Anaendelea na kusema ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ikiwa juu ya mlima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie kwamba katika majira haya ya ufunuo yanapoisha, muombe Mungu akusaidie angalau mtu mmoja tu. Umemfikia ukamwambia, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye nini? Dhambi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jiwekee huo mzigo kwamba katika majira haya ya ufunuo yasipite kwako wewe ambaye umemtambua Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mfikie. Wako wengi pale nje ambao wanatamani kusikia habari za Kristo, lakini wamekosa mtu wa kuwafikishia. Jipe huo mzigo kwamba wakati tunafika ile mwisho wa majira ya ufunuo, simama useme, Bwana alinisaidia, nimemhubiria ndugu huyu, ameamua kujiunga na kanisa letu katika jina la nani?
Yes.
La Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeitwa na tuliumbwa tukakombolewa naye Kristo kwa kusudi moja tu, tukatumike kama vyombo vya kuwafikia wengine, kuwafikia na habari njema, habari ya uzima wa maisha yetu. Maana alikuja ili kwamba sisi sote tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa wakili wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa wakili wa neno la nini?
Na Mungu.
Be a good ambassador wa Kristo, na thawabu yake ni kubwa. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa namna na jinsi umezungumza na nafsi zetu kupitia ujumbe huu wa ufunuo katika maisha yetu. Zaidi yote, Baba majeshi, tunakutamani kukuona zaidi kupitia mwili na damu yako iliyomwagika pale msalabani, ikazidi kutuimarisha katika wito huu wa kuweza Kufunua na kutangaza jina lako kwa taifa. Baba, wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka katika maisha. Tuwezeshe katika hatua hii na mzigo huu ulioweka katika mioyo yetu, ili kwamba wote asikapotee hata mmoja, bali wote waifikie toba wakapate kukuamini wewe Yesu Kristo uliye mwana kondoo uichukuaye dhambi ya ulimwengu, Mesia mtiwa mafuta wa Mungu uliyekuja kutuganga jeraha zetu, kutufungua toka vifungo mbalimbali vya maisha yetu, kutuweka huru kutokana na minyororo ya dhambi. Baba, unastahili sifa na utukufu katika maisha yetu. Wasaidie wana hawa wasikatoke jinsi walivyoingia katika ibada hii, bali wakiri kwa vinywa vyao na maisha yao kwamba unatosha kwa ile kazi nzuri uliyoanzisha katika mioyo na maisha yao. Wawezeshe katika kukutana na mahitaji katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, tunaomba na kuamini. Amen.
Neno la Mungu takata lililotoka